Na tuko majira ya saa 12 jioni saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP aka Baba la Baba, mzee wa Ngwasuma, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Sokolo Ayeba, Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Fes da Letisha da Asha da Aruna, unasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeke, Asimu Baguma Samuel Ramake, Mohamed Papiro Jabo, Elisha Manuel Mwangombe, Asani Ramadhan, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Tusikilize wananchi wana mitazamo gani?
Jambo kaka Rajabu. Nilitafuta sema hivi ndugu yangu, tunasikia kwamba bule bujamaa bulivide Muzinzi, mavilaje ya Muzinzi bukavide Mulamba, make bulivide ile mangambo yote bulikuwa jo population ikenda na wazia aseme baliingia nani Nzibira centre, kumbe haiko musantre njo baliingia, balijikusanya aseme bakatobola njia ya mapori, balitobola njia ya pori bakacha balabala. Sasa maeshe hatuyue banafungia njia wapi? Aske bulitobola ilipare balipata mtu mwingine mwenye alibaonyesha njia ya kutobolea Mashabunda Mwenga mpaka Mituga. Njo habari ile ndugu yangu, ninakuwa saa vile kama dejuru banasema ile mahabari me balisukuma maudio kwingine ma media me habaya kusukumia. Njo ninasema siasikia hii habari ku Baraka TV unaisema, njo nikasema nikuite nikwambie, siwe kama mlishayua vile konso ufanye alerte maximale ile mangambo kule, kama bule bujamaa bulitobola njia ya pori na batashangala pale Kamituga na Mwenga deja bulisha nani juu atake deja bunaitayarisha. Ufanye alerte ndugu yangu, kama uko bakuwa venye utaita ile mangambo bangale bafuye ile na njia ya mpori ya kutobolea Mwenga, Shabunda na Kamituga. Merci sana ndugu yetu, tunapenda nchi yetu sana ndugu yangu, hatulalage tena, hatusinzie vyo wangu. Akili zishatupotea. Sunona kama kukuwa na baba mwenye anakupenda, mwenye anapenda familia yake, anagusaka na mavi, njo muishi, njo mukule, njo musome. Me mkikuwa na baba mwenye hajali familia, anajali, anajijali yeye binafsi, kulewa, kusharatika bundumba, eske ni yeye peke tu njo anajijali. Unaona ndugu yangu, juu aba ba Black Matter, Black Water bangekuwa barise bale deja tungekuwa na espoir. Unaona masa yeye kuna privilegie maisha yake, kuna privilegie familia yake kuliko privilegie nani interet nationale ya nchi. Yeye anajiona na anaona familia yake. Unaona ndugu yangu, anaogopa kufa na mali yake kuharibika. Njo anakaribisha tena ba Amerika mwinchi yetu bakamate baizingire bitu vyenye havikuwa tena kumustari. Unaona kakaangu, njo maana tuko na besoin, Mungu atusaidie tukuwe na Rais Samutamba saa vile Lumumba. Bazalendo ni batu benye bangefunguka mecho, muko batu banasoma bangefunguka mecho pale bakuwe nasema tuko tunajia akroshe, tuko akro ku Tshisekedi me hatuko akro ku nchi. Njo shida yenye tuko nayo. Me osi nilikuwa na ya kuongezea, uniulizie ule kaka ule mchambuzi wetu wa Etazini. Ninasikia ni mtu ni jeshi tena, ni mtu mwenye iko na maarifa, anafunguka macho, anafunguka macho. Sasa mwa ile eta anafunguka macho na anayua mingi na alishatumika mkijeshi siku za kutosha. Ni kwa nini bale ba diaspora haezi sensibiliser batu ya diaspora benye bako Marekani? Benye bako Marekani ba mingi banasoma, benye bako mawapi ni ba mingi banasoma na bako na akili, banafunga akili paraporo na batu benye banaishi Mkongo. Kwa nini habana susi ya nchi? Yeye alishwaziri tu abakilie kule juu kwenye njo kwenye na kazi kuliko kuya kutia ile expertise yake mu nchi yetu. Yeye ni jeshi, kwa nini haezi kia sensibiliser ba jeune, asensibiliser ba leader, wala kuwe leader Ule tunasikia akishuka huku satakuwa na nani na eloquence ya kuemporter bajene baingie kijeshi, ya kuemporter population jirévolte, ya kusema tupange mpango hivi tukamate tuangalie kama tunaweza récupérer nchi yetu, Burkina Faso balifanyaka nini? Ule grand alifanyaka nini? Sa alikuwa kapitene na alikuwa siku nyingi iko naangalia mateso ya nchi yake. Leo tuseme Burkina Faso iko libre, njo vraie indépendance ile. Mali njo vraie indépendance, Niger njo vraie indépendance. Mais shie nchi yetu ingaliki mu mikono ya Babelge, ingali mu mikono ya Bamarekani. Kisha tuko nalia aseme abiendeki mwinji, abiendeki mwinji na nchi iko mu mikono ya baétranger. Nasikia nchi ilishakuwa mu mikono yetu, ndugu yetu. Wale wale ba étranger na njo benye banaweka baja babu. Sasa betu ya hatucontrôler nchi yetu kakao. Unaona ndugu yangu Rajabu.
Bwana Yesu, habari ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Semeni amina wa ndugu zangu wa Kongomani. Leo ni dimanche ya bien. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuko hai. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Kongo yetu bado iko kwa mikono yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Kongo bado tuna rais wetu Tshisekedi na tunazidi kumwombea na tuwe na upendo ya kumpenda Mungu. Unajua ukimpenda Mungu naye atakupigania, atakushughulikia. Ndio unaona nilikuwa naambia watu ku Kenya na Uganda, sisi tulibaki yatima, na Biblia inasema anaitwa Mungu yatima na wajane. Kwa hivyo ni wakati yetu sasa, nchi yetu ndio niko naambia watu huko Kenya hakuna nchi inakatwa. Wanyarwanda wenu mtabaki nao pande hii, hatutawakubali huko, tubwezi mtabaki nao pande hii. Ile genocide wamefanyia kweli, tuwezi kubali. Unaona wako ebele kote wanangojea nchi ikatwe alafu wachukue. Bongo bongo ya shetani washindwe, hakuna kitu kama hiyo. Bongo ya shetani eh. Mpaka kuma maisha ndio unakuta wanaweka tu wengine wote wanaweka tu wanasikiza mambo ya DRC. Na mimi naambia washoferi waje wasikie, hakuna mali watachukua, wataenda kwa Rwanda mabaki Uganda, c'est fini. Eh bana gra, ne bana, asante sana wenzetu, tuzikombea nchi yetu. Nafurahia sana ndugu yangu, kuraje Rajabu, fanya kazi, fanya kazi, kuraje, kuraje. Malipo ni Mungu atalipa ndugu yangu, mwanadamu alipi. Tunaona vile tulikuwa tumebaki yatima, sasa ni wakati yetu ya kurudisha republika. Asante. Alafu mimi ile kitu naomba nao nataka kuambia wapetia beke basi Kivu na Nord Kivu. Eh bana, mwingie kwa wazalendo. Msifanye blague pale. Mimi sitaki kusikia, mimi sitaki kuona foto hapa. Sitaki kuona foto hapa ama sitaki kusikia formation eti bakaoko wanawakamata. Hatutaki problem. Hawezi kaa kwa nyumba pale we motare. Hakuna. Wacha enda kufuata maisha. Vie yako tumeko pale nataka wasoda. Mfanye blague pale. Mtuletea betise pale. Eteo mkiwa mtusaidie. Watu watazia namna gani? Na nyinyi hamtaki kuingia. Eh bana, mtoke pale Bukavu mende. Goma mtoke, muingie pale Nyiragongo mende mkue ba M23 ba Maimai. Ba wasa wasa. Tafadhali. Tusifanye kile blague. Republique ni yetu please. Hii ndio wakati kuomba republique. Mfanye blague pale. Tokeni pale nyote. Tokeni, ule hataki haina shida, Mungu ataleta mwingine. Hakuna problem. Hii ni wakati yetu sasa. Ninyi ndio mnaleta problem pale. Mnakaa kwa manyumba, mnakaa na mamotari. Hiyo motari weka nyumbani. Enda kwa enda kuwa mzalendo ama enda kuwa FARDC tafadhali. Tafadhali nawaomba. Hii tena sio siku mbembeleza. Tafadhali mwende. Republiki ni yetu, mwache kidesode pale Bukavu. Beke. Ni ndio bafere na mbona mnakataa? Maisha kwa panda kama soda. Bajene. Mwende mkufie republiki. Sisi tunaona hapa kama YouTube. Baronde na kufia republiki yao. Na sisi alikufia yetu kwa jina la Yesu. Ukikufa kwa mzalendo mbinguni utaingia. Jua ukikufa kwa M23 wewe utaenda mahali. Utaenda kwa shetani. Kikundi ya waizi wa volere banatupia pale mkiona. Bakisemaga ati Rwanda iko kila kitu. Kitu gani inayo? Hakuna. Eh bana. Kama uko M23 toka ndani ya kikundi haraka. Haraka kabla maneno haijawaka moto. Toka ndani. Wakikutuma kwa Afrika kule busiku toroka, enda kwa ndugu yako wazalendo. Enda ukinua bunduki juu. Usiwashe bunduki, enda nayo. Enda nayo. Ni mali yetu hiyo. Asante sana, naomba kuwakilisha. Courage baba Rajabu. Leo ni dimanche, tunazidi kuombea Republique.
Na nasema ni asante kwa Mungu kwa sababu mambo yetu yote iko bien.
Jambo jambo mzee Rajabu, habari ya siku? Pole na kazi. Tunalamkia wasikilizaji wote wa Baraka TV na tunakulamkia pia na we mzee Rajabu. Nilikuwa na ambao neno nilipenda kuzungumzia Bakongomani na gundi ya wazalendo. Neno nitasemezea, ninaomba kwanza wazalendo, nawapa pongezi kwa kazi wanayotumika. Na jambo la pili nilipenda kuzungumzia, kitizama mzuri sana utaona kusema benye Rwanda na AFC mzee Rajabu ndiyo banajirenforce, lakini hawana nguvu tena. Ukafata kwenye media mingi banakuwa banajililia, ni kusema ilele mapambano tuko naona kuwa madogo ya wazalendo iko napunguza effectif yabo, iko napunguza effectif yabo. C'est pourquoi biko nalia sana na ndege isipokuwa na rubani na ndege za Sukhoi, ile mabombardement biko na bombarde iko na badestabilize, na njo kwa maana banajililia. Lakini ingelikuwa kusema mahali wanapobombarde, commandement ya FARDC ina prepare kwanja majeshi chini, prepare majeshi ya chini ya kupigana chini, kisha inaenda kubombarde ile mahali na kubasible vile biko na basible na majeshi ko chini.
Ina na
Mzee Rajabu, tunaona kusema kama tuko tunagomboa maeneo juu tunaonaka fazi yote batabombarde ikakuwa jeshi letu liko chini, tunagomboa kele fazi.
sasa
Inaonekana ke ba benye kukomande operation kama ni etat major, kama ni ma zone de defense, kama ni ma region militaire, njo yenye iko nafanya jambo kwa ajili napiga, lakini haikordone basoda ba chini juu ya kurekipere mahali. Sasa atujue ni nini. Neno ya pili nilipenda kusemezea Hippolyte Kanambe Kazemberere. Mzee Rajabu, hii mabombardema biko na bombarde iko na choma Sanzibire na choma ti na batri yabo yenye bariweka pale ya antiaerienne.
i
Sasa inaweza kuwa nguvu kubombarde kwanza fashi yenye Hippolyte Kanambe Kazemberere anajikuta sa vile baribombardeaka Savimbi Mwangola. Inaweza kuishindikana kusible kwanza pafasi yenye nanga iko basponsor ya aba biko chini na benye makonte yabo yenye iko na baravitaye bale batu. Mzee Rajabu, inaonekana nguvu ya bale batu itaisha. Huwa kwanza. Na jambo ya tatu, Mzee Rajabu, hii njo occasion benye Rwanda bote bale biko humu Mukongo benye kutuweka mal à l'aise mu plaine de Ruzizi, Minembwe, wapi juu sabiko na uwa batu betu bo habachague wala habo communauté internationale, opinion internationale habaogope.
bon kope
Si tutalalamika banaua, lakini bo banaisha uwa.
sasa
Mbona shie benye bale batu benye Rwanda banatuingilia kusha bananja kujivika majina ke Benyamurenge? Kwa nini bazalendo na juu pale biko naingia ni bo benye biko naingia mpaka vile vile M23 na kanushaka shia tujue ile mauaji.
benye.
Mbona na shie tunaweza kushindwa ile fashi tu tunakamata.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu mengine. Tukutane asubuhi. Amka na Baraka1 TV kwenye habari zetu za moto. Chao chao.